Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho ameamua kukifanya. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize amedhihirisha ule msemo ambao unasema kwamba ukipenda boga penda na ua lake. Wanasema kwamba bwana, kama umempenda mwanamke basi penda na familia yake kwa namna moja au nyingine, na kama iwapo kama ukimkuta mwanamke huyo ana mtoto basi obviously unakuwa obligated pia na wewe kumpenda mpaka yule mtoto wa kufikia kwa mwanamke huyo. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekionyesha, ni kwamba kupitia siku ya Valentine's Day bwana, kuna jambo ambalo alikuwa amelifanya, lakini alikupata nafasi ya kumake headline kihivyo kama ambavyo watu wengine walikuwa wanadhania, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba siku ile ya Valentine Day kitu ambacho kilimake headline ni issue ya wao kuachana, lakini at the end of the day baada ya hizo tetesi kupotea na kufahamika kwamba hawakuachana, basi moja kwa moja ni kwamba hawa jamaa bwana, kitu ambacho kimekuja ku make headline leo ambacho kilifanyika siku hiyo hiyo ni kuhusiana na zawadi ambayo ameitoa Harmonize. Ni kwamba hii bwana imedhihirika siku ya jana usiku sana baada ya Harmonize kuposti picha ambazo alizipiga akiwa na Posh Queen, ambapo katika picha hizo bwana ni kwamba Harmonize bwana akaandika pale ujumbe ambao ni ujumbe mzito kweli kweli, unaoonyesha jinsi gani ambavyo anavyomuhusudu binti huyu. Ujumbe wa Posh Queen nilisha kusomea siku ya jana, lakini leo bwana niko hapa sasa kwa ajili ya kukuletea kwa ajili ya kukuambia kitu kuhusiana na ujumbe wa Harmonize sasa kwa Posh Queen kwa siku hiyo ya Valentine's Day, pamoja na zawadi kubwa ambayo Harmonize ameinunua kwa ajili ya Posh. So na pia vile vile kama ulikuwa hujui ni kwamba tumepata kufahamu kitu kipya kumhusu Posh Queen ambacho watu wengi sana walikuwa wakifahamu. So hapa bwana, katika posti ambazo ameziweka Harmonize ameambatanisha na ujumbe ambao unasomeka kwamba Da Jacqueline, thank you. Nikisema niandike hapa sitomaliza. Nataka tu dunia yote ijue na kupenda sana. Love you so much. I'm sure safari yetu haitokuwa rahisi ukizingatia umri wetu, ila naamini tukimtanguliza Mungu, tukisali na kuomba hakuna kitakachoshindikana. Nikusisitize tu, simama na mimi mpaka mwisho. Wengi wanamjua Konde Boy but hakuna anayemfahamu Mr. Rajabu wa sasa hivi na atakayefuata. Love you my love. Thank you for the last night we had a blast. Zawadi zilikuwa nyingi nyingi sana. Nilisahau haka kagari katamfaa Bibi Nova. Kampeleke mjukuu wake shule na mjukuu ajae on God amen. Love you Posh Queen, happy Valentine, mke wa muuni. Ameandika hivyo. Ameandika hivyo Harmonize akiwa anamaanisha kwamba ni kwamba amenunua gari kwa ajili ya mama mzazi wa Posh Queen ambaye ni Bibi Nova. Akisema Bibi Nova ni kwa sababu Posh Queen ana mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Nova, kwa which means kwamba amenunua gari kwa ajili ya mtoto huyo. Lakini ikumbukwe tu kwamba Harmonize pia alishawahi kuahidi kwamba atanunua gari na kujenga nyumba kwa ajili ya Mama Zuu, mama ambaye mwanamke ambaye amemzalia mtoto wa kike wa pekee ambaye anaitwa Zuu Konde. Lakini mpaka leo hatujaona muendelezo wowote kuhusiana na hilo. Lakini achana na hayo, tu focus na hiki ambacho amekifanya leo. So vile vile ni kwamba katika huu ujumbe kuna sehemu hapa ameandika kabisa kwamba ameandika kwamba hii gari ameinunua kwa ajili ya Bibi Nova imsaidie kumpeleka mjukuu shule, vile vile na mjukuu ajaye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, which means kwamba Harmonize anatamani sana kuzaa na Posh Queen. Hicho ni kitu kipya ambacho tumekifahamu, ni kwamba Harmonize anatamani kuzaa na Posh Queen, na ndio maana akaandika kwamba hii gari ameinunua kwa ajili ya Bibi Nova, yani mama wa mzazi wa Posh Queen ambaye sasa hivi ana mjukuu mtoto wa Posh ambaye anaitwa Nova, lakini pia vile vile itatumika pia kwa ajili ya mjukuu mwingine ajaye ambaye watazaa yeye Harmonize na Posh Queen. Unaona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukiachana na hilo pia vile vile kama ulikuwa hujui ni kwamba dada Jacqueline bwana ndo jina nadhani halisi la Posh Queen. Kitu kingine ambacho watu walikuwa hawajui, Posh Queen hili ni jina tu kama social media handle, lakini ana jina lake halisi kabisa. Na hii gari bwana, hii gari ni gari ambayo inaonekana kwamba ina 3 rolls. Ni obviously hii lazima itakuwa Alphard kama sikosei.
Hiyo ndo gari ambayo Konde atakuwa amemnunulia mama mzazi wa Poshy Queen. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile tumemuona mtoto wa Poshy Queen mule anaitwa Nova akiwa ana enjoy, akiwa na furaha na hapa Poshy akaposti hiyo katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, afu kaandika pale she is so happy, which means kwamba ni mtoto amefurahia kweli kweli zawadi ambayo Konde ameinunua kwa ajili yake na bibi yake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile kuna page hapa zimekuja kuripoti bwana kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba bwana, hii ndio furaha ya mtoto wa Poshy Queen baada ya Harmonize kutoa zawadi ya gari kwa ajili yake. Umeona bwana. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho labda ulikuwa hujajua ni kwamba kuna page nyingine tena hapa imekuja imeandika kwamba bwana Harmonize amemshukuru Poshy Queen kwa zawadi aliyompatia siku ya jana, na pia vile vile ameweka wazi kwamba amemzawadia mama yake Poshy Queen gari kwa ajili ya kumpeleka mtoto wa Poshy Queen shule. Hamo ana moyo wa agape. Wadau wameandika hivyo bwana kwamba Konde ana moyo wa agape, yani amenunua gari kwa ajili ya bibi au mama mzazi wa Poshy Queen aweze kumpeleka mtoto wa Poshy Queen shule. Mtoto ambaye Poshy amezaa na mwanaume mwingine. Unaelewa, ndio maana wadau hapo wameandika hicho kibonzo hapo au kibwagizo kwamba Konde ana moyo wa agape, yani ni moyo fulani hivi wa kilokole, moyo wa utoaji haswa na vitu vingine kama hivyo. Lakini ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kutoka kwa wadau sasa. Wadazengo wamekuja kuweka ya kwao hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Roda Musa 26 amesema kwamba bwana, kwa huyu mpenzi mpya nyota haziendani, maana hawavutii na kupendezana kama the way ilivyokuwaga kwa Kajala. Pamoja na dada anakalio, ila kiki hakuna kabisa, wala picha zao hazina mvuto hata kidogo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli huyu jamaa anajua kupenda na kujali, hivyo ndo kupenda bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ila Konde na magari anapenda sana kuhonga. Kwa mtu mwingine anasema bwana, sasa hivi anagawa ila wakija kuzinguana anaanza kutulilia tena humu humu Instagram. Kwa mtu mwingine kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba na atamla huyo mama awe makini. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Braku Joy Sena anasema kwamba bwana, huyu kaka ananifanya nione master na ng'ombe. Okay, sijui anamaanisha nini. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ikiisha asije idai, mapenzi yakiisha asije akaja kudai hiyo gari. Kwa mtu mwingine anasema, kuna mtu mwingine hapa amecomment amesema kwamba asubiri kusimangwa na yeye kama mwenzie alivyofanyiwa, yani kwamba Poshy asubiri na yeye pia atasimangwa akija kuachana huko baadaye kama Kajala alivyofanyiwa, wakiwa wanadai kwamba bwana kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize alikujaga alitoboa siri nyingi sana baada ya kuona Kajala anaanza anamkandia kila siku, akasema kwamba akaanza kutoboa mpaka siri kwamba amemjengea ukuta mamake, amemsaidia baba yao alikuwa na matatizo, akatoa pesa nyingi tu na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana. Kuna mtu mwingine hapa amesema, huyu hapa anaitwa Aisha bin Said anasema kwamba bwana, soon ataanza kumtukana kama jinsi ambavyo alivyo mkashifu Kajala na kunyang'anywa juu. Umeona bwana? Yeah, huyu Hamo hapana kwa kweli. Subiri kuzalilishwa yeye na mwanae. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment ameandika kwamba bwana, kiukweli wakija kuachana tu wataanza kunyang'anyana hivi vitu. Umeona bwana, hizo ni comment au maoni ambayo amekuja kuwekwa hapa. Kuna jamaa hapa amesema kwamba kiukweli huyu jamaa akili hamna. Kwa mtu anasema bwana asije tu akampokonya baadaye. Kwa mtu hapa amecheka sana akasema bwana, ila Makonde atamfanyia vya Paula na kwa Kajala. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hivi vitu vyote anavyovitoa akija kuachana tu lazima atavidai. Umeona bwana, comment hizo za wadau. Kuna mtu hapa anasema bwana, kumekucha, huyu jamaa ni mwongo, amewazawadia gari, mbona hawajaonyesha, ameonyesha ndani tu. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine anasema kuna mtu hapa anaitwa Tyrone G underscore amesema kwamba bwana, huyu jamaa keshaanza kuchezea pesa, baadaye atakuja kuzijutia hizi, subirini muone. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mbona sielewi jamani, mara wamepigana, mara wameachana, mbona sielewi. Kwa mtu mwingine anasema bwana, baadaye asije akaja kumnyang'anya. Umeona bwana, kuna watu, hizo ndo comment ambazo zimejitokeza. So hii gari bwana amenunuliwa mama mzazi wa Poshy Queen kwa vitu kwa ajili ya matumizi ya kumpeleka mjukuu shuleni.
Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukiwa kama mdau, na wewe pia nakupa nafasi hii hapa uweke maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.